Ni nani aliyekudanganya kuwa upendo wa kweli hauna gharama? Yohana 3 mstari wa 16 inazungumzia kwa habari Mungu aliupenda ulimwengu, na baada ya kuupenda ulimwengu alijiuliza ni nini afanye kwa ajili ya watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo akagundua kuna gharama lazima alipe, na kupitia hizo gharama ndipo upendo wake Mungu utadhihirika kwetu. Akamtoa mwanaye wa pekee ili aje ateseke kwa ajili ya ulimwengu, ili aje asurubiwe kwa ajili yangu mimi na wewe, apokee mateso ambayo tungeweza kuyapata mimi na wewe, lakini kutokana na kuwa Mungu ametupenda pendo lile la agape, ndipo akamtoa mwanaye wa pekee ili baada ya sisi kuteswa, mateso haya ayabebe mwanaye ambaye ni Yesu Kristo. Tumeokolewa kwa gharama. Tunaposema Mungu anatupenda, kuna gharama ambazo Mungu amelipa kwa ajili yetu. Mungu hakutupata bure bure. Mungu hakutupata bure bure mimi na wewe. Zipo gharama ambazo Mungu amelipa na ndizo zimetupatia nafasi ya mimi na wewe kuwa wazima. Kwa hiyo mtu akikwambia kwamba upendo wa kweli hauna gharama, huyo anaongea uongo. Hakuna upendo usiokuwa na gharama. Upendo wa kweli unadhihirika kupitia gharama. Lazima uharamie. Vijana wa sasa hivi mnapenda sana kuoa wanawake wazuri, lakini hamuwezi kuwagharamia. Hiyo ni mbaya sana, na ndio maana ndoa nyingi zinavunjika. Wanawake hawa, mabinti hawa hawajapata mtu wa kuwahudumia sawasawa. Lakini ukipata mtu ambaye unaweza ukapambana vizuri kwenye majukumu yako, upendo utaendelea kushamili, pendo litaendelea kukua. Upendo wa kweli una gharama, asikudanganye mtu yoyote. Ukijua kupenda, lazima ujue na kugharamia. Jina langu naitwa mtumishi wa Mungu Justine Beatus. Karibu tena kwa wakati ujao.